Tatu Chachu kwenye Mambo Mseto.
Hiyo kidogo, hiyo kidogo, tosheka nacho wewe, vumilia mama, wewe. Hey, what's up people, this is Boss MOG na uko ndani ya Tatu Chachu na Melody Sinzore.
Huwa unakaa wakati fulani alafu unaumia ama unajutia kuvunjika kwa kundi la MOG, my brother Boss?
Yeah, hapo. Sasa wakati mwingine mimi na feel kama tungekuwa mbali zaidi. At times si mimi mwenyewe jiambie hivyo. Watu wananiambia wa you guys manze nyinyi hamjui. Manake saizi mnajua mngekuwa wakubwa hata kushinda Sauti Sol, of which ni true. Sauti Sol walikuwa kama mafans wa MOG. Hata mmoja wao alikuwa dancer wetu, Savara. Savara kuna ngoma yetu inaitwa Zing Zing. Group yake ya dance crew ilikuwa kuja wa dance hiyo siku. Savara ndiye hakutokea video shoot. Walituona kama icon, sisi tuliona kama mafans back then. Ila ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, unajua.
Ni kitu gani mmoja ambacho kilifanya kabisa hamwezi mkaja pamoja, wewe kama Boss pamoja na Tony pamoja na Kenti, mkaregesha kundi la MOG? Yaani ni kitu gani hiyo moja ambayo kabisa kila mtu anaketi anasema ah, hapana, katika kosa hili hatuwezi tukarudi pamoja?
It will take a lot of things for us to come back together because kuna vitu ambavyo vilifanya tukosane, unajua. For example, Tony alikuwa na shida ya kuimba. So mafans hawajui. Mafans walikuwa wanatuona pale mbele tunaimba, sisi wote tumeshika microphone, wanaona wako sawa. Ile ikafika mahali mmoja wetu akaona huyu mbona haimbi ila tunagawana pesa the same measure, unajua. Ikakuwa issue, ikakuwa issue, ikakuwa issue. So for me there are so many factors to be considered before tukuje pamoja. Maana sitaki turudiane kisha watu waseme hata Eri Boss vile alikuwa peke yake ama hata Eric NT vile alikuwa peke yake. Sitaki. So for me kuna uwezekano tuweze rudi pamoja, lakini kuna mambo mengi, kwa factors to be considered before we come back together. Yeah, of which those factors right now, mi niliambia tu ni factors. Kamwambia mimi ndo nikulete pamoja na Kenti tuimbe, itabidi nione uimbi ndani yako. Yeah, I think I've answered honestly.
Malizia msemo huu my brother, ukubwa wa kichwa.
Ukubwa wa kichwa haifafanui ubongo. Mimi sijui hizo ni nini. Si ukubwa wa kichwa, udogo wa ubongo, mimi sijui.
Asante sana ndugu yangu Boss.